Sanaipei.
Sasa wewe mwenyewe ulikuja hapa mwenyewe wewe mwenyewe ulikuja hapa ukatuambia maana yake kwangu hapa.
Nyinyi ndio mlikuwa mkileta shida nyinyi. Nilisema nini? Aya, ehe.
Ah, ukasema maana asili hivyo hivyo ulivyosema.
Ehe, maana okay.
Hivyo hivyo ulivyosema. Wewe umepanic.
Si Wajua nyinyi ndio mlikuwa mkituletea vita sisi wanasema. Ndio ukakuta oh, muongea sana kila saa, Sanaipei kila saa.
By the way, kuna ngoja nikwambie, ngoja ili kundi la Sema kiukweli lina mengi sana. Kwanza baada ya kusikiza hiyo ngoma, what memories do you have? Zile ambazo zinakuja haraka haraka kichwani kama gani?
Oh, excitement. Excitement. Finally nimepata nafasi ya kufanya mziki. Na just the excitement of winning kwenda South Africa, first time leaving the country, wajua.
Aha.
Money.
Pesa.
Hey!
Uliingiza shilingi ngapi those days?
Ah,
Aha, yashapita.
yashapita sawa.
Inspire someone.
Yalopita.
Inspire someone.
It was just starting out. I mean, it was good money for a 19-year-old. It's a good way to start.
That was which year?
2004.
2004 mazee.
2004. Hata in fact tulishinda, mimi sijaturn 19. Niliturn 19 4 days kabla tuende South Africa.
Ah. 4 days kabla muende.
4 days before in March.
I see. So kuna wale watu ambao walikuwa labda hawafahamu mlikusanywa vipi mpaka mkaja mkawa one team.
Mara ya kwanza, eh. Kikundi cha Sema kilitokana na competition ya Popstars. Popstars originally ni ya South Africa. Wakawa wanataka kufanya an East African edition. So walipofanya East African edition tulikuwa obviously Uganda, Tanzania na Kenya.
Aha.
So kila mtu alikuja ku audition kivyake.
Aha.
Tuliposhinda sasa ndio wakaanza kumachisha watu kwenye group.
Ah.
Hivyo ndio tulipatana na kina Kevin na Pam, tukapatana na kina Wakilisha wa Tanzania na Blue 3 wa Uganda.
Aha. Aha. So you guys were not buddies.
No. Had never met each other. Kabisa. Sisi tulimeet kwenye competition.
Aha.
Yeah.
And did you become buddies?
I can't say that.
Hata kwenye mkiwa kwenye kundi mlifanya kazi, hamkuja.
Yani kulikuwa na ule urafiki wa tunajuana, tunafanya kazi pamoja, tutahang. Wajua?
Aha.
By virtue of working together. Lakini si ati ile sasa tulikuwa marafiki paka ukiwa na shida wampigia mwenzako, wamuuliza mawaidha ni no, it was not like that.
Ah. Watu walikuwa wanakutaja sana na iliwahi kama ulivyosema, iliwahi kuzua gumzo kati yenu kwamba mbona watu wanamzungumzia kwenye hii kundi tuko watatu, lakini mbona kila time Sanaipei, Sanaipei, Sanaipei.
Ilileta shida, hata waandishi wengine walikuwa wananiandika tu mimi wakisahau Pam na Kevin. Hiyo ilikuwa.
Why do you think hiyo ilikuwa inafanyika hivyo? Why do you think that happened?
I like how you like putting me on the spot. Wajua, I can't answer for people. I can't answer for why the fans wali ni single out. I can't answer why waandishi walikuwa wana concentrate tu na Sanaipei and not the rest. Hata wasanii, kuna wasanii wengine walikuwa wakija Homeboyz wanauliza collaboration, lakini wanasema tunataka tu collaborate na Sanaipei na sio kikundi chote cha Sema.
Aha. Aha.
Kwa hivyo kwa wasanii labda waliona kuna talanta zaidi hapa ama waliona image hapa, because kusema la kweli mimi ukiniuliza kwenye Sema nilijiconsider mic number 3.
Kwa nini?
Wajua Tuva, ni muhimu sana mtu kusema ukweli na kuadmit. Sisemi ati siwezi kuimba, okay? Lakini ukisikiza Pam anavyocheza na sauti yake,
Aha.
it was really good according to me, according to my standards.
Ulikuwa unamwona yuko juu yako
Yes, vile alikuwa akicheza na sauti yake.
na uli accept.
Nili accept, kwa nini nikatae? Kevin, on the other hand, kuna nyimbo tulikuwa tumerecord and there's a key I couldn't go to, Kevin could go to. Ni muhimu kukubali hizi vitu. Usikae chini ukijiambia ati oh hakuna. Yani be happy for what it is that you have and the talent that you have.
Aha.
Lakini usikatae mtu mwingine is perhaps better than you.
Aha.
Yeah.
So wewe ulijiona mic number 3, but it turned out that kwa dunia na kila mtu alikuwa anakuona wewe ndio number 1.
Ehe. Kwa sababu labda kuna mambo mengine ambayo waliona niko nayo kuliko wale wengine. It was not just a matter of the talent.
Ah.
Kulikuwa na mambo mengi sana.
Did that bring about some friction?
Absolutely, absolutely. Ilikuwa imeleta shida sana kwa Sema. Obviously, kama wewe uko part of a kikundi, alafu unaona mwenzako mmoja ndio anaongelewa sana, utafeel vibaya.
Ana utafeel.
Because tuko hapa kama kikundi tunafanya kila kitu pamoja, everyone is putting in equal effort, but huyu mmoja tu ndio anapata kuonekana.
Aha.
Unajua? And I can fully understand why it would be an issue.
Worst case scenario?
Kulikuwa na time wenzangu walikuwa wakiniambia that I'm not doing enough for the group.
Aha. Oh.
Yeah. Na hiyo ilianza tangu South Africa. Tangu tukiwa kule tukitayarishwa kuja kwa unveil. Hiyo ni kitu nilikuwa naambiwa kila mara. Ukweli wa mambo ni Mi ni mtu shy. Okay? Sikuwa nimefunguka ya kutosha.
Those days.
Yeah, sikuwa you're funny, I'm still shy.
Ah.
Sikuwa nimefunguka ya kutosha. Especially mambo ya dancing. Mi si mtu wa kudance. Taenda kidogo pale utingishe kiuno, malize maneno.
Kwa unajua?
Ushasikia? Sasa hii ilikuwa kuna mambo ya choreography na nini na nini, and the other two really really like to dance. Kwa hivyo hiyo statement ilitokana na hapo that sijafunguka ya kutosha. So I'm not doing enough for the group.
Oh.
Nani mimi? Kabla kwenda kuperform South Africa. Sasa wale wa South Africa ndio walini introduce kwa haya mambo haya.
Dawa, shots, kupiga tembo
Shots. So ndio wakaniletea sambuka shot tatu kabla nipande stage.
ili uchangamke. Ukapiga paka pap pap.
Pap pap pap, kafunguka kweli.
Confidence za ajabu.
Nilikuwa nacheka cheka na mafans nini hapo na perform, nime gyrate as they call it.
Kiuno legelege.
So yeah, I think that was the worst thing to hear at the time. Kuambiwa that you're not putting in as much as the rest of us.
Okay.
So,
When was the last time you maybe saw or talked to any of?
Kevin sijamwona muda mrefu sana. I think mara ya mwisho nilikuwa na host karaoke Galileo, na hiyo ni kitambo sana. Galileo was 2000, hapo 2010 maybe.
Wow.
Yeah. Pam nimepata kumuona early last year.
Aha.
We ended up living kwa the same compound pande za Westlands. Mi nikahama, akahama, that was it. That's the last time.
Hamna ushikaji kabisa. Namba yake unayo ya simu?
Nilikuwa nayo. Sidhani kama ninayo.
Mbona ulitoa?
Si labda ninabadilisha simu. Mi mambo ya sijui ma cloud na manini sielewi hayo mambo. Mi ningenunua simu mpya tuendelee na mambo mapya.
Okay.
Yeah.
Wala hujui sasa hivi wanafanya nini?
Kwa sasa sijui. Lakini nadhani kama ningejua singesema.
Kisa?
Maanake hayo ni mambo yake. Wao wenyewe wamejiondoa kwenye limelight. Kwa hivyo wache waishi maisha yao private.
Aha. Kuna kipindi ilisemekana kwamba kuna struggles za ulevi miongoni mwao. Addiction na vitu kama hivyo hapo. Did you get wind of that?
I got wind of it, I read about it. Although the unfortunate thing is that mara nyingi ukisoma kitu huwa kimetiwa chumvi.
Aha. Zaidi ya vile kilivyo.
Njoo kanyona mimi hata ikija mambo ya interview ya hapa kwa kuandikwa, hamna. Sifanyi interview ya print. So,
Okay, why don't you do that?
because things are always reversed. Things are always written the way that they want to write them.
Is there any particular incident ama story?
Are you kidding? I could give you a list.
Is there? Okay, give me one recent.
Manake sasa itabidi tume single out.
Okay, just mention a few.
Yeah. No. Let's just say a lot of the times ukienda interview wanaenda wakiconcentrate kwenye kitu ambacho is not the main thing that you're supposed to be discussing. Yeah.
Print.
Yes.
So you don't do print?
No. All the stories that they get now, they get from my radio interviews or TV.
But wewe kwenda ati kwamba umeitwa kwenye gazeti?
Hamna.
Walikuquote vibaya mara nyingi sana.
Mara nyingi sana. Na hata hivi sasa, unajua hizi stories zetu tunazo share.
Ikakuchoma.
Tuna share kusaidia. Hatu share so that ati watu wakuongee ama iku raise or whatever, wajua. Lakini utakuta wata concentrate kwenye kile kitu ambacho kilikuwa your low moment, na vile wanaki-express ni da, hebu fikiria ati mstar mkubwa kama Sanaipei alifanya
Alikuwa na tatizo la ulevi.
ati ama niliishi pale kwenye ile yaitwa nini motel. Wajua, I mean, if you're going to highlight that negative part, highlight it in a positive way, watu waweze kujifunza, si kumdidimiza mwenzako.
Lakini wanasema kwamba ikiwa sweet sana haiuzi, wanapenda vitu vibaya.
Haya, ni sawa.
Wasomaji wanapenda kikiwa kitu story ikiwa chafu chafu hivi inakaa ndio wanapenda.
Ikiwa chafu chafu. Haya, sawa basi, watatoa interview kutoka hapa kisha waandike.
Sini nzi hupenda kinyesi.
Hizi kina nani? Hey, tumeitwa mainzi.
Ngoja nakwambiani.
Tumeitwa mainzi, mafans hao.
Sasa wewe ushakuwa
Mumeitwa mainzi nyinyi wenye kupenda story chafu chafu za kunuka. Anyway.
sasa
Tuma.
si unasikia sasa? Yaani nzi hupenda kichafu.
Ehe.
Tafakari. Anyway, round ni ya pili, mambo mseto kama kawaida, na tunazidi kusonga na mengi ambayo tunakupa hapa. Burudani mwanzo mwisho. Alafu leo kuna bonge moja la EP ambayo itakuwa gumzo katika round ya tatu, tutakuwa tunaizungumzia. Ni EP ambayo mazee ndani wamekaa magwiji na wasanii ambao wana uwezo.
Na zaidi hapo ngoma zenyewe zinaita. So jiandae kuweza kuzisikiliza baadaye.